Inaandika Mbowe mikononi mwa polisi ni baada ya chenga za siku kadhaa. Kesi yake dhidi ya Sirro Makonda leo, ukurasa wa pili. Waliofukuzwa Msumbiji wafikia 2400, mmoja afa. Ndivyo gazeti hilo linavyoandika la Habari Leo. Fikra ya kinifu Mtanzania, tuhuma dawa za kulevya, hatimaye Mbowe. Polisi wa mnasa baada ya kukaidi kujisalimisha kwa siku 13, apekuliwa nyumbani kwake. Februari 8, Makonda alitangaza majina 65 ya aliyowatuhumu kujihusisha na dawa za kulevya akiwamo Mbowe. Februari 10, Mbowe akiwa mjini Dodoma aliitisha mkutano wa waandishi wa habari na kukana kuhusika kwa namna yoyote kwa dawa za kulevya. Februari 18, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro alitoa saa 48 kwa Mbowe kujisalimisha. Hapo pichani anaonekana akiingia kituo kikuu cha polisi cha Dar es Salaam kwenda kuhojiwa kuhusiana na tuhuma za dawa za kulevya baada ya kukamatwa hiyo jana. Haya, vituo vya kusaidia mateja vyafurika. Jambo Leo, Makonda Sirro waitwa kortini, watakiwa kujieleza kuhusu utangazaji majina, ukamataji. Haya, Mbowe akipelekwa kusikojulikana, ndivyo linavyoandika Jambo Leo. DC amfumania mwalimu mbashara akiwa na mwanafunzi. Wapi? Ni Rombo huko. Haya, mkuu wa wilaya Rombo Agnes Hokororo amefanikiwa kumkamata mwalimu aliyekuwa akituhumiwa kunajisi wanafunzi katika shule ya sekondari Matoro wilayani mwa Mbashara. Hiyo ni live. Haya, Mbowe mikononi mwa polisi, Lowassa rejea kufuatilia. Uhuru linaandika Mbowe adakwa ni kwa tuhuma za dawa za kulevya, adaiwa kukamatwa mafichoni. Kuna habari hapa inaandika na imefungiwa, imewekewa zile alama zile, Mbatia ajiuzuru. Haya, hii ametakiwa kujiuzuru, si kwamba amejiuzuru tayari. Haya, Makamba anasema viroba hatari kuliko unga. Jamhuri tunaanzia wanapoishia wengine linaandika Ridhiwani achunguzwa, jina lake latajwa katika orodha ya wauza unga, yeye azungumza, atoa kauli nzito kwa hadhari, mamlaka yatoa msimamo mzito. Haya, changamoto usalama wachimbaji, somo ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Zanzibar Leo, wastaafu SMT Zanzibar wahakikiwa, ndio habari kubwa kabisa katika gazeti hilo. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika Mbowe adakwa, Makonda kortini, Lowassa arudi Dar kumwongezea nguvu. Kuna habari lakini pale juu inaandika mchungaji Anglikana ashushiwa kichapo, ukurasa wa 3. Lakini kuna habari chini kabisa, waomba baraka za Congress kumpima akili Rais Trump. Trump huyu. Haya, Majira, Mbowe atinga polisi kati da akabiliana na mahojiano ya kikosi kazi maalum cha dawa za kulevya. Lowassa akatisha mapumziko Monduli, arejea da kwa dharura. Haya, Mbatia atoa kauli nzito hospitalini, asema heri kifo kuliko maisha ya tabu. Daily News linaandika ni kuhusiana na zile milioni 50 alizoahidi Rais John Magufuli kwa kila kijiji, sasa kuanza kupelekwa mwezi wa 4, lakini wanufaika wametakiwa kujiunga vikundi kwa kuwa hatapewa mtu mmoja mmoja. Haya, kuna habari nyingine hapa kuhusiana na kufungiwa kwa viroba. Ina habari inasema kufungiwa kwa viroba sasa kutaisaidia serikali kuokoa kiasi kikubwa cha ukwepaji wa kodi. Imeelezwa jana na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mwenye dhamana mazingira January Makamba kwa serikali inakosa mapato ya shilingi bilioni 600 kwa mwaka kufuatia ukwepaji kodi katika eneo hilo la viroba. Vita dhidi ya dawa za kulevya, upungufu mkubwa wa methadone. Hii inatumika kuwasaidia waathirika wa dawa hizo kuachana na utegemezi wake.
Serikali imethibitisha jana. Ni waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu. Kuna michezo. Tunaanza na gazeti hilo hilo la Daily News. Daily News michezo linaandika kuelekea pambano la watani wa jadi Jumamosi, kamera 119 kudhibiti usalama uwanjani wakati wa mpambano huo. Hii zitawalenga watu wakiwemo wale wahuni wafanya fujo katika viwanja vya soka, hawa kimombo wanaitwa hooligans. Lakini pia watakaomulikwa na kamera hizo ni wale waharibifu wa miundombinu na masuala mengine ambayo kwa kweli yatakuwa ni yanavuruga usalama. Haya, Zanaco yatabiri mchezo mgumu dhidi ya Yanga. Na ikiwa imebaki chini ya wiki moja kufanyika kwa mbio ndefu za Kilimanjaro, wito umetolewa kwa wadhamini wengine kujitokeza kuunga mkono wadhamini wakuu wa mbio hizo. Majira. Simba Yanga buku 7, hiyo ni 7,000 hiyo. Serikali yataka waamuzi safi, polisi yaonya. Tanzania Daima. Homa ya pambano ya ikumba serikali. Haya, usalama viwanjani ni habari ambayo imewekewa msisitizo mkubwa kuhusiana na mpambano huo. Zanzibar Leo, serikali yatia mkono mechi Simba Yanga. Habari nyingine inasema Azam yazidi kujikweza ligi kusoka Tanzania bara. Jamhuri, usalama viwanjani changamoto. Haya, kuna habari picha hii ni ya maktaba. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye akikagua viti vilivyoharibiwa katika mechi ya Simba na Yanga iliyochezwa Oktoba mwaka jana. Kamera ndo zitawalenga wale wahuni na wafanya fujo wanaofanya mambo kama hayo. Uhuru, Ngoma Busungu wa Itesa Yanga, Paris Saint-Germain ya kabwa ko Ufaransa, Simba Yanga buku 7. Jambo Leo. Jambo Leo, mashabiki Yanga Simba kitanzini ni watakaong'oa viti kufanya fujo. Haya, kuziona Simba na Yanga Jumamosi buku 7. Haya, Simba yabadiligia juu kwa juu, Man City Monaco kama vita Ulaya. Haya, Mtanzania, serikali yazitega Simba Yanga, viingilio vyatajwa, tiketi mwisho Ijumaa. Haya, Yanga ekalia kikao Simba. Haya, na kibonzo hiki jamaa wana mazungumzo hapa. Anaanza ujamaa wa kwanza anamwambia mwenzake, siku hizi kazi wanapewa wasomi tu. Jamaa anajibu, ndiyo maana mimi nimeanza kusoma. Jamaa anaendelea, unasomea nini? Jamaa anambia, nasomea macho. Kazi kweli kweli. Haya, Habari Leo. Serikali yatoa neno mechi Simba Yanga. Hiyo ndo habari kubwa kabisa na iliyopewa uzito wa juu kabisa na gazeti hilo la Habari Leo. Twende gazeti la mahususi kwa ajili ya habari za michezo, Bingwa lenyewe linaandika.